Kasisi. Kasisi. Kasisi.
Msukule wanaofanya misukule, misukule, misukule wanaofanya misukule, misukule, misukule wanaofanya misukule, misukule, misukule wanaofanya misukule, misukule.
Kaka. Kaka. Kaka, hebu amka.
Kipini. Vipi?
Sielewi chochote. Hata sijui amekutwa na nini.
Ah. Hapa kumeletwa uchawi wa tego. Hasa katika familia yetu. Mke mwenyinyi na mimi mwenyewe. Kwamba mtu yote hapa angevuka eneo hili basi angekufia hapa hapa. Bahati nzuri kijana wa watu ni mpita njia tu. Sasa itabidi mimi nimwopoe huyu.
Sawa babu.
Amka, amka. Mwangalie huko nyuma. Hayupo. Ashapona yule. Ah! Naona Kipini? Watu wanatutafuta kila njia. Wanatuwekea mitego kila aina ili tunase. Uzuri ni kwamba tuko pamoja na Mungu. Ndio yale kila siku nayoelezea. Mfanye ibada, muombe dua. Hapa sisi katika kijiji hatupendwi na mtu. Hasa hii familia mbaya kasisi. Wana kila mbinu ya kutaka kutuharibia sisi maisha yetu. Haya kijana watu yule. Bahati nzuri ni yeye, haingekuwa mimi au wewe. Sasa sikiliza Kipini. Wewe ingia ndani. Kuna kazi nataka niifanye mimi hapa. Haya.
Hivi umerudi?
Bibi, nishapeleka kombola kwa mzee Kama. Tusubirie msiba.
Sio msiba. Tendo la kwenda kwa mzee Kama na kurudi bila kupata matatizo inaonyesha una nguvu kubwa sana Mwajuma. Sasa basi itabidi nionane na mkuu tukufanyie sherehe fupi. Tendo la kwenda kwa mzee Kama na kurudi bila kuzuliwa.
Mimi ndo Mwajuma la Mwajuma. Nitamuua mmoja baada ya mwingine.
Sawa sana mjukuu wangu.
Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui watarudi kwako. Baba, waone waja wako
Kwangu kumbe unafanya upo huko unafanya usafi. Sasa mke wangu, wacha mimi nitoke nikatafute riziki. Si unajua tena mgagaa na upwa hali wali mkavu. Ila kidogo kama nasikia kama kichwa kinauma, alafu kamoyo kama kanadunda hivi. Yeno basi niombee mke wangu ili huko ninakoenda kidogo mambo yaende vizuri, sawa?
Hapo kwenye kuomba Mungu hapo inanihusu nini jamani? Mbona sio kazi yangu? Alafu kama kichwa kinauma, kwa nini na wewe usikiume? Na kama moyo pia unaenda mbio, ukimbize usije ukakuacha.
Mke wangu, yameshakuwa hayo tena? Ushasahau kwa namna gani wakati ule wewe unaumwa mimi jinsi nilivyokuhudumia. Hayo leo ndio yameshakuwa malipo yangu.
Haya, nilikutuma lini unihudumie? Kama sio shobo zako. Nilikuagiza? Acha shobo wewe mwanaume.
Zishakuwa shobo zangu, si ndio? Asante Makibwana, mimi nashukuru.
hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya.
Mwanaume mzima maneno maneno.
Nasema nitakapotoa mguu wangu hapa nyumbani moja kwa moja mpaka kwa kasisi, kwa sababu nimeshachoka jamaa. Kwa nini anafanya visa vibaya vya kiudi namna hii? Kwa nini? Sasa nakwenda huko huko, ama zake ama zangu. Kama ni mbwai itakuwa mbwai kwake nyumbani. Nakwenda huko huko, tutakutana vyovyote viwavyo na vyovyote itakavyokuwa ndio hivyo hivyo. Siwezi kuvumilia tena upumbavu uliokuwa nao.
Emi dadangu, mimi nimekuja hapa kwa lengo moja. Unakumbuka siku ile uliniambia kuhusu swala la mganga? Kwa hapa nimekuja hapa dadangu unisindikize kwa huyo mganga.
Mdogo wangu, mimi kule kwa mganga siwezi kwenda mwenzio, maana shemeji yangu amechafua hali ya hewa huko, yaani hapaingiliki hapakaliki.
Kivipi tena?
Baada ya kuwa amemaliza kumtibu mama Kibwana, akatoa maagizo baba Kibwana sijui chochote. Lakini maajabu, dadangu kaenda kumwambia yote mumewe, naye mumewe akachukua sheria mkononi, akarudi kwa mganga. Basi kaenda kuvuruga vuruga pale kwa mganga, nusu ampige yule baba wa watu. Sasa mimi mdogo wangu nitaenda kwa picha gani pale? Naenda na sura ipi?
Sawa dada, lakini wewe kule si unakujua. Nitafutie njia yoyote.
Hapo cha kukusaidia Au nikupe namba za mganga?
Sawa dada, kuhusu hilo usijali, nikishatupata namba mi kule nafika.
Sawa.
Haya dada, asante. Nashukuru.
Basi ukiwa tayari utaenda.
Basi sawa, mimi ngoja niende nyumbani kesho, na hisi nitajiandaa, nitakuwa naenda.
Kasisi. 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 Ukaenda wapi? Kuna karamu wewe. Yeye mwenyewe hayupo, Sekule haipo. Yaani leo hey, kwa ndio siku yake kabisa wewe. Yaani tungeambiana chochote hapa, nisingesikia jambo lolote. Kina bahati sana, na inawezekana kwamba ameota usiku. Bahati nzuri sana, kwa pamoja na mizimu yake, sio akili yake. Ana bahati sana huyu, na yuko pamoja na mizimu yake, sio akili yake. Lakini bado nitaendelea kumfuatilia mpaka tutakutana tu, atakapojua kwamba huyu ni kama au ni nani leo alivyo.
Jamani, yani hapa nina furaha, yani natamani kulia, sijui nilie au niendelee tu kufurahi, manake nina furaha kubwa sana.
Huyu mtoto Mwajuma jamani, sikutegemea wallahi. Yaani kazi niliyomtuma, kazi niliyomtuma ni kubwa, lakini sikutegemea kama angefanikisha kuweza kwenda kuweka vitu nilivyomtuma, lakini ameshibai. Acha jamani, ili tuachane na hilo, ili mnavyoliona hapo jamani, yaani hapo limelala tu, yaani halielewi chochote. Nimelipiga msumari wa jeneza, nikalipiga ngasongo, nikapiga magupi vigego, yaani halijui chochote kinachoendelea. Angalia, haielewi jamani. Mwajuma nimpe nini mtoto huyu? Mtoto kanifurahisha jamani. Mabumbwe, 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 mabumbwe. Mwashamu we jamani, huyo mtoto Mwajuma acha kazi anaiweza wallahi. Mungu amzidishie siku za kuishi. Mwajuma wewe sasa, hapa kazi tumemaliza jamani, hapa tunataka tuondoke. Mwajuma, kamata huyu zezeta huyu, tangulia naye nyumbani. Shike, tangulia, beba. Chip, chip. Wacha waende.
Halo. Mganga, mi hapa nimefika. Nipo hapa, kuna kinjia fulani hivi kama kuna kinjia panda. Aya sawa, nakusubiri hapa maana si unajua huu ni msitu naogopa. Aya. Yaani mganga kumbe yupo mapolini kabisa. Mungu wangu, sijui yuko wapi. Sasa hizi.
Wengi tunakula nao, wengi tunaishi nao, wengi tunalala nao, kumbe ndo wabaya wetu. Wengi tunakula nao, wengi tunaishi nao, Tunalala nao, kumbe ndo wachawi wetu. Mungu tunusuru nao, tunusuru nao, tunusuru nao dhidi ya wachawi yao.